Kuhusu gemu ya Simba dhidi ya Ahly kwa maana ya National Al Ahly ya Misri kwenye mtoano tarehe 29 Ijumaa ni kati ya mechi ambazo watu wa Simba kwa wameshazizoea sana kucheza na Ahly. Na Simba mara nyingi amekuwa akipata matokeo chanya. Lakini ni ya tofauti kidogo, na utofauti wake unaletwa hata kwenye mechi ya mwisho iliyopita kwenye African Football League. Kwenye sare ya 2-2, na ndio mara ya kwanza Ahly anapata sare baada ya muda mrefu sana alikuwa anapasuka. Kuna namna ambavyo Ahly wana approach zao kucheza kwenye hizi mechi za mtoano na kucheza kwenye makundi. Kuhusu namna gani Simba ambavyo wanaweza kuicheza hii game ni mentality tu ya wachezaji. Namna ambavyo wao wenyewe wanaweza kuweka mindset zao kucheza kwenye mechi ya namna hii. Nimemsikia Chama na baada ya mechi dhidi ya mechi ya mwisho ya ligi dhidi ya Mashujaa alisema wanawaheshimu Ahly lakini hawaogopi. Ni moja kati ya kitu kizuri sana. Kama mind zao ziko hivi, approach za mwalimu na mwalimu mkubwa kwenye kucheza mechi kama hizi, kuna kitu ambacho kinaweza wakafanikiwa kwa namna moja ama nyingine. Issue sio kushinda, issue unashinda ushindi wa aina gani na unacheza na timu ya aina gani. Kwa siku za karibuni unaweza kukiri kweli yes, Ahly wamedrop kiwango na wanatengeneza makosa ambayo yanajirudia. Sasa kwenye kutengeneza hayo makosa ndio wanakutana na wachezaji wa aina gani kwenye kutumia makosa. Sasa nadhani hata sasa hivi mwalimu Benchika atakuwa darasani kufanya game guiding, namna ya kuambia vijana wake hasa kwenye safu ya ushambuliaji, kina Freddy, kina Jobe, kina Miquissone, ile idara yote ya ushambuliaji, kina Kibu Dennis, namna ambavyo wanaweza kutumia haya makosa kuegeuza kuwa magoli. Kutumia mifano mizuri kwenye mechi 5 mpaka 6 zilizopita kwenye hatua ya makundi. Kwangu mimi kama wakiwa sawasawa, mentality, fighting spirit, wakienda kutafsiri vizuri kile ambacho wanaagiza na mwalimu, iona Simba akipata matokeo chanya. Sasa ishi kwenye chanya hapo ni vitu viwili tofauti. Maana yake nitakapopata goli 2 plus. Wakiflow vizuri, nidhamu ikiwa nzuri, matumizi yakiwa mazuri, inawezekana. Kuna maajabu makubwa ameshafanya kwenye haya mashindano ya CAF. Sasa unaenda kucheza na bingwa mtetezi mwenye haya mashindano, amedrop kiwango, lakini bado anasema unaweza kuwa una uchovu wa mwili, lakini kama kuna akili kubwa ya kung'amua vitu unaweza kufanya mambo makubwa. Kuna vitu viwili mpaka vitatu vya Simba wanabidi wavifanye. Kwanza ni benchi la ufundi kuingia kwenye huu mchezo ikiwa na heshima kubwa na kutafsiri Ahly kama moja ya timu ambayo ni ngumu sana kwenye hatua, kuwapa kilicho bora wachezaji. Kwanza wakimbie sana kwenye space, lakini pia watu wafungue sana maeneo na kukaa kwenye position ambazo zinaweza kuwapa sahihi. Lakini pia kwenye eneo la ulinzi concentration iwe ya hali ya juu sana. Kwenye eneo la katikati kwa siku za karibuni kama kuna sheki, huyu Babacar Sarr ni mzuri kwenye kupiga pasi, lakini eneo la kwanza la holding au defensive midfielder, double pivot au iwe single, cha kwanza cha muhimu ukabe njia, cha pili ugongane. Wewe ndio una scan uwanja mzima, ucontrol game, tempa iwe chini, tempa iwe juu, timu iflow, timu iwe defensive. Ni kitu ambacho Benchika anatakiwa kifanyie kazi sana. Simba mpaka sasa hivi haina kiungo asili, lakini sasa unatumia nyenzo ulizonazo. Hawa akiwa sawasawa anaweza akamtumia, lakini kama atakuwa sawasawa unaweza kumtumia hata Mzamiru. Mimi kwangu anaweza kuwa bora kuliko Bakari Sarr kwenye kutumia kwenda kugongana, kupoka mipira, tackling, ufike kwenye mpira uweke, usiwe na matamanio sana kwenda kushambulia. Wewe ibalance timu juu na chini. Kwenye hapo anapocheza Ngoma yeye huyu ni deep playmaker, apige pasi ya kuvusha ya kwenda mita 20, mita 25 kuvunja kuta. Lakini pia anaweza akadribble mpira, lakini awe na mtu ambaye ni namba 6 kweli kweli. Mzamiru au Babacar Sarr akibadilika anaweza akasaidia timu. Lakini unahitajika ubunifu kwenye eneo viungo watatu wa juu. Huu mzigo hauwezi kubua kwa Chama pekee. Chama unajua pesi yake kidogo yuko low.
Sio high test anaweza kupa kwenda kurudi, lakini mzuri kwenye kuamua kupiga pasi. Inatakiwa na watu wawili ambao wanamzunguka wawe sawa sawa. Saido amekuwa na makosa mengi ambayo yanajirudia, lakini kwenye ukubwa wa aina yake ndio kwenda ku prove what wrong. Sasa namna gani atakuwa na pasi sahihi ya kupiga, namna gani atatumia nafasi, namna gani anaweza akaishape timu kwenye hao watu watatu, lakini kurudi kwa haraka kuja kuchukua mipira huko shimoni na kudribble kwenda kupeleka mpira kwa striker wake. Lakini mtu mwingine ni Kibu Dennis, ataenda atagongana, atakupoka mipira kwenye final touch, imekuwa tatizo sugu, inabidi pia na yeye abadilike. Kwenye timu kubwa kama Ahly hawezi kutengeneza makosa, hawezi kutengeneza makosa kwa mara kwa mara. Unaweza kupata nafasi ambayo unaweza kuipata tena baada ya dakika 20 unaipata au usiipate kabisa. Kwa hiyo unapopata nafasi kwenye timu kama hii itumie. Kwangu mimi Kibu kwenye mechi kama hizi, kama itakuwa ya wazi sana, naweza akacheza hata dakika 30 zikamtosha, au kama anaweza akabadilika akasaidia timu. Miquissone kwenye mechi kama hizi, no matter ajawa sawa sawa, anaweza akaamua kitu. Lakini mechi ambazo unaweza kujaribu, sio kujaribu, kumwamini mchezaji mwingine anaenda akakufanyia kitu kikubwa kwenye mechi kubwa. Kwenye eneo la ushambuliaji, baada ya kuondoka Phiri na Baleke, kuna kusuasua. Kwangu mimi chaguo la kwanza kati ya Jobe pamoja na Fredi, Jobe angalau anaweza akasimama ile eneo akalitendea haki. Hiyo ni individual tactics, kwa maana mbinu ya mchezaji mmoja mmoja. Formation tactics, mwalimu anaweza akatumia 4-3-3 au 4-2-3-1 na ikamsaidia. Wachezaji wapasi kumwangusha mwalimu kwenye kutafsiri mbinu ambacho anaweza kuagiza. Sema mnaweza kuwa mmeteleza kote, lakini anapokuja mechi kubwa mchezaji sasa ikurudishe kwenye ukubwa. Utafsiri sasa uifanye sasa ndio mechi ya kunifanya mimi kuwa mkubwa kuamua. Otherwise upande wa mashabiki, hizi ndio mechi mashabiki wa Simba wanazipenda. Kwenye full house hicho sio kitu cha kuuliza tena sana. All in all, karata yangu mimi naweka kwa Simba kupata matokeo chanya, lakini sasa ni chanya ya aina gani ambayo itawavusha kwenda hatua inayofuata. Wana somo kubwa la kujifunza. Walifeli vipi kwa Kaizer Chiefs, walifeli vipi kwa Orlando Pirates, walifeli vipi kwa Wydad Casablanca. Zote hizi robo finali. This time sasa ni kuonyesha ukomavu kwa wenyewe wa mashindano, kwenda kumtoa bingwa mtetezi. Kuna fakta nyingi, kuna vitu vingi sana kwenye football vimetokea. Hakuna kitu kipya ambacho unaweza kusema hakijawahi kutokea. Mabingwa watetezi ambao walishafanya makubwa walishatolewa na timu ambayo inaweza kuwa ipewe kipaumbele. Kikubwa, maandalizi bora yanazaa kilicho bora. Wanajua Ahly ni timu ya aina gani na namna gani ambavyo wanaweza kaikabili timu ikapata matokeo chanya, kusonga mbele. Shinda ushindi mkubwa, nenda kamalize mechi away. Ukifungwa goli moja au kidraw, that is inawezekana.